Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana kwa taifa hili kuwa na wanasheria ambao wanafanya negotiation kwa miaka 7.
Dakika 7 Mchengerwa.
Wanasheria hapa nchini au wale wote ambao wameundwa katika tume ya kufanya negotiation kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, uliunda kamati ya Tanzanite hapa pamoja na kamati ya Almasi. Wabunge walitumia miezi 3 tu kuishauri serikali na kufanya marekebisho katika mikataba ambayo ilikuwa ni mibovu. Nikuombe Mheshimiwa Spika, kwa kupitia matakwa ya ibara 63 ya katiba, kwa kupitia marekebisho ya sheria tuliyoyafanya mwaka jana ambayo yanaipa mamlaka bunge kupitia mikataba mbalimbali, nikuombe Mheshimiwa Spika, unda kamati, na kama tatizo ni mkataba kwenye swala zima la bandari ya Bagamoyo, unda, wabunge wapo vizuri, hatutatumia miaka 7. Mheshimiwa Spika, tunahitaji miezi 2, miezi 3, tutaishauri serikali na pengine tutawaita wahusika. Kama mkandarasi anayejenga hana uwezo, basi tutafute mkandarasi mwingine ambaye atahusika na ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, ikizingatiwa kwamba bandari hii ni bandari muhimu sana. Mheshimiwa Spika, anguko la kiuchumi kwa watu wa pwani, anguko kubwa la kiuchumi la watu wa pwani limetokana na ubovu wa miundombinu. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Pwani ya kusini kuanzia Mkuranga, Kibiti, Rufiji na Kilwa, miaka 700 iliyopita walikuwa na uwezo wa kutengeneza coin yao. Juzi Australia, katika pwani ya Australia wameokota coin ambayo ilitengeneza Kilwa. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Tumekwenda pamoja Russia, tumekutana na wananchi wa Fiji. Wao wanasema walitokea Rufiji, pwani ya Tanganyika, ambako ndiko kunatokea Nyamisati na maeneo mengine. Wewe ni shahidi, tulikuwa pamoja Mheshimiwa Spika. Wananchi wa pwani sio goigoi, na tatizo kubwa tulilonalo ni miundombinu Mheshimiwa Spika, miundombinu mibovu. Iwapo miundombinu itaboreshwa Mheshimiwa Spika, pwani ya kusini tutaweza kulisha Tanzania hii. Wewe Mheshimiwa Spika ni shahidi, ulikuwa Kingupila, ulikuwa Kingupila kule Ngarambe, wewe ni shahidi. Rufiji kuna viwanja vya ndege vitatu, ndio wilaya pekee hapa nchini ambayo ina viwanja vya ndege vya kutosha. Mkoloni asingejenga viwanja vya ndege kama eneo hili lilikuwa halifai kiuchumi Mheshimiwa Spika. Lakini kule Ngarambe Mheshimiwa Spika kuna vipepeo mamilioni ambako duniani hakuna. Lakini watalii watafikaje Ngarambe? Ubovu wa miundombinu. Mheshimiwa Spika, hali ya miundombinu imefanya Warufiji washindwe kuzalisha. Mheshimiwa Spika, hatuwezi. Ni bora tunaona ni bora tulime vyakula vitakavyotufaa wenyewe kuliko kulima vyakula vingi ambavyo inatugharimu kusafirisha kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais aliahidi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2017 ujenzi wa barabara ya Nyamwage Utete. Mheshimiwa Spika, sitakuwa na lolote, sitakuwa na mchango wowote iwapo nitashindwa kutaja barabara ya Nyamwage Utete ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi. Sisi wanasheria tunatambua Mheshimiwa Spika, zipo ahadi wakati wa kampeni. Ahadi hizi wakati mwingine zinaweza zisitekelezeke kwa sababu ni ahadi ambayo mtu anaahidi ili aweze kupata. Mheshimiwa Rais aliahidi mwaka 2017 mwezi tarehe 4 mwezi wa 3 kwamba barabara hii itajengwa. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, anakuwa rais wa kwanza kujenga barabara hii. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi kwa kuridhia barabara hii ijengwe. Na Warufiji wamechoka na maneno Mheshimiwa Spika. Tumebadilisha wabunge zaidi ya 9. Mimi ni mbunge wa 9 ukianzia Bibi Titi Mohamed, mimi ni wa 9. Mheshimiwa Spika, kule ni miaka mitano mitano na wabunge wamehukumiwa kwa sababu ya barabara hii ya Nyamwage Utete. Unaweza ukawa ni mbunge mzuri sana, ukawa na mchango mzuri sana kama mimi, lakini kama tutashindwa kujenga barabara ya Nyamwage Utete, Mheshimiwa Spika, hatutoki katika sehemu ambayo kuna siasa. Kule mtu hajasoma darasa la moja lakini ni profesa kwenye siasa. Anayajua tusiyoyajua. Kwa hiyo mimi nimpongeze waziri kwa kuridhia, lakini kusema peke yake Warufiji wamechoka na maneno. Nimesema sana, waziri anajua, nimekwenda sana ofisini kwake na yeye ameridhia barabara hii sasa inakwenda kujengwa. Warufiji wanaomba kuona vitendo, lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameridhia sasa kufungua pwani ya kusini, tunakwenda kwenye utalii wa picha, tunakwenda kwenye mradi wa umeme wa Stigla, lakini huko kote hatuwezi kufika kama barabara zetu hazitaboreshwa. Barabara ya kutoka Kibiti kwenda Mloka, Mheshimiwa Spika, kama haitajengwa kiwango cha lami, Mradi wa Stigla utachelewa sana, pengine utachukua miaka 10 kukamilika, kwa sababu ukarabati uliofanywa ambao Mheshimiwa Waziri ameuzungumzia kwenye kitabu chake hiki, ukarabati kama anavyosema ukurasa wa 15, ukarabati ule sasa hivi kutoka Kibiti kwenda Mkongo unatumia masaa 4, kilomita 15. Mheshimiwa Spika, niombe serikali kukarabati barabara hii. Lakini zipo barabara Mheshimiwa Spika ambazo iwapo zitafunguliwa pwani kutakuwa kuchele kweli kweli. Nikuombe Mheshimiwa Spika, barabara ya Kisiju Mkuranga, barabara ya Vikindu Vianzi, barabara ya Nyamwage Utete nimeshaisema, barabara ya Ikwiriri Mloka, Mloka Kisarawe, Mloka Kisaki, Utete Ngarambe, Kibiti Mloka pamoja na Bungu Nyamisati. Barabara hizi Mheshimiwa Spika zikifunguliwa pwani tutazalisha na tutailisha nchi hii. Mheshimiwa Spika, tuna bonde kubwa, bonde ambalo kuna ekari zaidi ya 500,000 ambazo hazijalimwa. Watalimaje Mheshimiwa Spika kutoa mazao kutoka shambani kupeleka sokoni? Tunatumia masaa 10, masaa 8. Niombe serikali, kwa kuwa Mheshimiwa Rais amedhamiria kuifungua pwani, tuifungue pwani kwa kuboresha miundombinu. Barabara hizi zikijengwa, ninaamini kabisa Mheshimiwa Spika, nimkumbushe Mheshimiwa Waziri katika ukurasa wa 15 amezungumzia barabara ya Chalinze Expressway. Ndugu yangu Serukamba amesema sana. Nimuombe Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mchengerwa.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4, 5, 2, 4,
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
ni sa.
Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.